Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Wema Sepetu atoa machozi ya uchungu huku akisema ni kwa nini ameachwa peke yake. Walipendana muda mrefu, walishirikiana pamoja, walishare mambo mbalimbali, lakini imekuwa ghafla binivu kuachwa peke yake. Hii ni shutuma nzito aliyemtupia Jacqueline Wolper, ambaye ndio sababu hasa ya kumfanya Wema kwa hivi sasa awe mpweke. Ikumbukwe kwamba wawili hawa toka hapo awali ni mastaa ambao kwa kipindi kirefu tumeshuhudia wakiwa hawana watoto, ujauzito wala chochote kinachoendelea. Na watu wengi sana walitamani kujua ni lini sasa Wema ama Jacqueline Wolper watatuletea watoto, na wananzengo wakazidi kufika mbali zaidi kuhusisha matatizo alionayo Wema Sepetu na Jacqueline Wolper mwenyewe. Na hii yote imekuja baada ya siku ya leo Wema Sepetu aliweza kushare katika peji yake ya Instagram picha ya Wolper akiwa na Rich Mitindo, na pia akasema, nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini, kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na hatufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi. Nakumbuka ulinikatalia, basi kaloo kangu kakatulia na kupoa, maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya, anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani. Sasa ilipofikia pointi maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena mara ya pili, hasa nikiwa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea hata kwenye shughuli sikuoni. So kama mtu mzima nikaunganisha dotsi, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo kwa sana, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati. Nikawa so happy and excited for you. Baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera ukasema asante, kamoyo kalichoma kama pasi, nikijua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe, ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mama, my love, umepata furaha yako ya ukweli. Naomba Mungu akakukuuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I cannot wait to see his cute little self. Mashallah, hongera nyingi sana zije kwenu Mami P and Daddy P. Allah barik. I'm extremely happy for you too. Tumachozi sasa na tufuta kwa mbali. Kama tujuavyo, Wema Sepetu na Jacqueline Wolper ni marafiki wa muda mrefu sana ambao wamekuwa wakishare mambo mengi, wakijuzana hili na lile, lakini sasa naona imetokea sintofahamu baina yao. Ni kweli wao ni marafiki wa muda mrefu sana. Inakuwa vipi sasa pamoja na urafiki wao wakashindwa kushare masuala muhimu kama haya? Wewe unafikiri vile ambavyo Wema Sepetu alikuwa amempenda kwa moyo wote Jacqueline Wolper, ndivyo hivyo hivyo ataendelea kumpenda? Yawezekana Wema Sepetu amekuwa akishare vitu vingi sana vya ndani kwa Jacqueline Wolper. Kumbe Jacqueline Wolper amekuwa akimficha vitu vingi bila hata Wema mwenyewe kufahamu. Katika ujumbe wake wa Instagram, Wema Sepetu ameonyesha kumwombea kwa Mungu na kumtakia heri. Lakini swala la kujiuliza, je, inatoka moyoni au anafanya hivyo tu ili watu wajue kwamba hana chuki binafsi? Hili swala ni gumu sana kumeza. Ingekuwa ni ishu ya kawaida, Wema angekuwa hana haja ya kuweza hata kuposti katika peji yake ya Instagram. Je, wewe mwenzangu na maoni gani kuhusiana na hili jambo?